Mtazamaji, watu kadhaa walinusurika kifo huku magari yakiharibiwa vibaya baada ya miti mikubwa kuanguka nje ya afisi za Posta Kenya jijini Thika, kaunti ya Kiambu. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na nyinginezo kutoka majimboni.
Kulingana na wenyeji mjini humo, miti hiyo ilianguka kutokana na upepo mkali uliovuma kabla ya mvua kubwa kunyesha jana jioni. Magari mawili yaliharibiwa vibaya kwenye mkasa huo. Tukisalia Kiambu, wahudumu wa bodaboda wamepigwa marufuku kuendelea kuhudumu baada ya saa 6 usiku. Kulingana na polisi, marufuku hiyo inatokana na kukithiri kwa visa vya uhalifu eneo la Kiambu. Kwa upande mwingine, bodaboda wanapinga hatua hiyo ya polisi, huku wakisema hiyo ni hujuma ya kuwapimia muda wao wa kuhudumu kazini.
Watakuwa wanatembea kutoka jioni, kutoka asubuhi, ikifika saa 5:30, saa 6 kila mtu ameenda kwao. Ile mtu atakuwa anafanya kazi past midnight, huyu atakuwa customer yetu. Tutakuwa tunamuweka pahali mzuri analala, tunaweza kumstaki tumpeleke kotini, na tunaweza reason together tumuone.
Watukubalishe tufanye kazi na tukae na wao chini, tuwaambie tutakuwa tukibeba mtu mmoja. Nao hawezi jua anabeba na watatu, nao kazi ya polisi waanze kutafuta pikipiki ile imebeba watu watatu, hiyo yote itaenda ndani.
Zaidi ya familia 8,000 za kutoka kundi la Utheri wa Lari kaunti ya Nakuru zina sababu ya kutabasamu baada ya mahakama ya Nakuru kuamuru kurudi kwenye shamba lao lenye ekari 22 eneo la Mai Mahiu kule Naivasha. Kulingana na familia hiyo, walifurushwa shambani humo mwaka 1992 baada ya jamii jirani kuwafurusha kutokana na vita vya kisiasa. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwafurusha wale wanaoishi kwenye shamba hilo kinyume cha sheria.
Tumeona mahali kwingi Elgeyo Marakwet, tumeona Baringo, tumeona Laikipia, kila mahali ni hivyo hivyo hapa Utheri wa Lari. Na kila mtu akiingia kujaribu kulima shamba yake anafukuzwa na mikuki, na watu hao bado wanakaa huku kwa mashamba wakiwahangaisha.
The only people we are against are those criminal masqueraders pretending to be the owners of this land. Yet they have never produced any document to show ownership of this land.
Sasa mimi nauliza serikali yetu ituruhusu tuingie hapa juu sasa hakuna kesi iko hapo, na sisi tunamiliki hii shamba kwa halali.
Waumini wa dhehebu la Brahma Kumaris lenye asili yake kutoka nchi ya India limeunga mkono hatua ya serikali ya Kenya kutuma vikosi vya kijeshi nchini DRC kutuliza hali ya vita nchini humo. Kulingana na dhehebu hilo, wananchi wa DRC wamekosa amani kwa miongo kadhaa huku uchumi wa taifa hilo ukiendelea kudorora.
For peace in the country, each one of us has to take the responsibility.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
Secret of for the.